Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii kufunga vifaa vya kiusalama katika Mlima Kilimanjaro kama vile kamera na drones ili kuweza kudhibiti wale wote wanaofanya uharibifu wa misitu kwa kuchoma moto pamoja na kuingiza mifugo katika maeneo hayo.
Mlima Kilimanjaro umeendelea kuwa ni kivutio kikubwa cha watalii wanaotembelea hifadhi hii, hivyo kutoa ajira kwa wanajamii wanaozunguka eneo hili. Lakini pia Mlima Kilimanjaro ndio chanzo kikuu cha maji yanayotumika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani. Maji haya hutumika majumbani, umwagiliaji, viwandani na uzalishaji wa umeme. Katika kipindi hiki ambacho tumeshuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, ni muhimu kwa wadau kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala. Katika nyakati hizi ambazo tumeshuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira, ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ili kupunguza matumizi ya kuni au mkaa. Aidha, natoa wito wa kutunza miti inayooteshwa na itakayooteshwa ili kuboresha mazingira yetu. Pamoja na umuhimu huu, Mlima Kilimanjaro unakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu zinazoleta uharibifu wa mazingira. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukataji wa miti usiozingatia kanuni za uhifadhi, uingizaji wa mifugo katika maeneo ya hifadhi, na hili tayari mkuu wa mkoa amekwisha lisema kwa kina kabisa. Tutakuwa wakali, na ninawaomba kila mmoja wetu wa hifadhi, kila mmoja wetu katika maeneo ambapo kuna uhifadhi, kila mmoja wetu kuwa makini na eneo hili. Tujiepushe na vitendo vya rushwa katika maeneo haya, na iwapo nitabaini mhifadhi yoyote anashiriki kwenye vitendo vya rushwa, nadhani sheria iko wazi, tutachukua hatua, si tu kwa wananchi ambao wanaingiza mifugo, lakini hata sisi wenyewe katika maeneo ambapo tunaingiza mifugo kwa kupokea fedha rushwa, nitachukua hatua kali sana, na nitawaagiza viongozi wote wakuu katika maeneo ya uhifadhi kuchukua hatua dhidi ya watendaji ambao si waadilifu, hasa kwenye eneo hili. Ni lazima tutunze hifadhi zetu ili ziweze kuwafaa, ziweze kuvifaa vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Ninamwagiza Katibu Mkuu pamoja na TANAPA kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo ya kiusalama katika maeneo yetu, hasa wakati wa kupanda eneo la Mlima Kilimanjaro. Uwekaji wa kamera ili tuweze kudhibiti yale matukio ambayo yanaathiri mlima wetu wa Kilimanjaro. Upatikanaji wa drones ambao litasaidia kuongeza jitihada za kiusalama na kubaini matukio ambayo yanaweza kuathiri mlima wetu wa Kilimanjaro. Upatikanaji wa ndege za udhibiti na upatikanaji wa taarifa za kudhibiti mambo mbalimbali ikiwemo tatizo la moto na athari zingine. Kwa hiyo hili ninawaagiza wizara pamoja na TANAPA mhakikishe kwamba yale aliyoyazungumza mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro tunakaa naye, tunayafanyia kazi ili tuweze kudhibiti tunu hii ya taifa tuliyoirithi na ambayo tunatamani iendelee katika vizazi vijavyo.
Hifadhi hii ni ya pili kwa ukusanyaji wa mapato baada ya hifadhi ya Serengeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, umaarufu wa hifadhi ya Kilimanjaro unatokana na uwepo wa vivutio mbalimbali ikiwemo uwepo wa vilele vitatu: kilele cha Kibo ambacho ndio kilele kirefu, kilele cha Mawenzi ambacho ni cha pili kwa urefu, lakini na kilele cha Shira. Safu za uoto wa asili ambao umejipanga kufuatana na umbali Kutoka usawa wa bahari. Pia tuna maporomoko ya maji katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa shughuli za utalii zinazofanyika katika hifadhini hapa ni kupanda mlima kuelekea kilele cha Kibo hadi Uhuru ambacho ndiyo sehemu yenye urefu zaidi, matembezi kwenye msitu wa asili, maporomoko ya maji, uendeshaji wa baiskeli na utalii mwingine wa kuruka kule angani na maputo unaoitwa paragliding, upandaji wa kitaalamu katika kilele cha Mawenzi inaitwa technical rock climbing. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli za utalii katika hifadhi ya Kilimanjaro zinatoa fursa ya ajira za moja kwa moja kwa watoa huduma mlimani, mahotelini, usafiri na kukuza biashara za kilimo na mboga mboga pamoja na matunda, pia na bidhaa nyingine zinazohusiana na utalii. Kiikolojia, Mlima Kilimanjaro ni chanzo muhimu cha maji yanayotumika kwenye kilimo na matumizi mengine, ikiwemo kuzalisha nishati ya umeme katika mabwawa ya Nyumba ya Mungu na Hale kule Pangani. Mheshimiwa mgeni rasmi, msitu wa asili unaozunguka Mlima Kilimanjaro kuanzia mita 1700 hadi 2700 kutoka usawa wa bahari una utajiri wa hali ya juu ya bioanuwai. Msitu huu wa asili hutoa mchango mkubwa kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, upatikanaji wa mvua na ongezeko la unyevunyevu na kuhifadhi barafu katika kilele cha Mlima Kilimanjaro.